Vipi mtazamaji wa Baharia TV? Kumbuka kwamba kumekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi wa serikali za mitaa ambavyo umekuwa ukiendelea na kila mmoja akionyesha kwamba uchaguzi wa mwaka huu kimbembe kipo kweli kweli. Sasa basi, jana moja kati ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alikuwa anazungumza na vyombo vya habari na kuelezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa ni kuzungumzie ama nikusomee kile ambacho alikizungumzia makamu mwenyekiti. Sasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwishoni mwa mwaka 2024, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu amenoa vikali viongozi na makada mbalimbali walio tia nia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika jambo la Kibamba. Katika semina hiyo iliyofanyika katika kata ya Mbezi jiji la Dar es Salaam, Lissu amegusia mambo kadhaa kuhusu uchaguzi huo ikiwemo hali ya mchakato wa mwanzo wa uchaguzi huo. Anasema kwamba ni hatari. Kwa nini hatari? Waziri ametoa tangazo la uchaguzi kama sheria ilivyomtaka, na katika tangazo lake ametengeneza mtego ambao tusipoutambua na kuutegua tumeliwa vichwa. Nimetutengenezea sisi mtego upo kwenye hili tangazo. Waziri ametoa siku moja tu ya kuchukua fomu. Unafikiri watafanya nini siku ya tarehe 1? Mkisubiri mtakwenda mtakuta ofisi zimefungwa, hawapo. CCM huwa hawakosi fomu, ila wewe ukienda utasubiri, hutaona wakichukua fomu, ila utaona zimebandikwa kwenye mbao za matangazo. Ameongeza pia kwamba baada ya taarifa hiyo, waziri kama chama alimweleza mwenyekiti wao Mbowe akamwonea waziri husika juu ya utaratibu huo wa kupewa siku moja wakati ya kanuni zinaelekeza miezi miwili ya kuchukua fomu. Ameeleza kuwa jambo hilo liliwasilishwa na likafanyiwa kazi kwa namna moja ama nyingine, ambao nia tofauti na kanuni zinazodai, ambapo amesema waziri alipeleka tarehe mbele wakati alitakiwa kurudisha siku za kuchukua fomu nyuma. Kwa lugha nyingine, fomu zianze kutolewa kuanzia tarehe 26 Oktoba. Lissu amesisitiza kuwa ratiba hiyo ni mtego kutokana na muda wa uchukuaji fomu na urejeshaji fomu kuwa mfupi tofauti na kanuni zinavyoeleza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu kuhusiana na namna ambavyo sasa hivi kumekuwa na haja kubwa ya kuona ni kwa namna gani haya matukio pia yamekuwa yakiendelea kutokea kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.